Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, ninayo furaha ya pekee sana kukualika katika kipindi hiki muhimu sana ambacho kinaandaliwa na studio ya Union Conference ya Kaskazini mwa Tanzania iliyoko Njiro Hill, Arusha, Tanzania. Kipindi hiki cha unabii wa Biblia kutoka kitabu cha Danieli na Ufunuo kitakuwa hewani kila juma wakati na saa kama hii. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kukutia moyo kuweka ratiba yako uweze kuketi na kusikiliza neno la Mungu katika mfululizo wa semina za unabii zenye wazo kuu kabisa, tutamuona akija. Huyu ambaye anakuja ni nani? Kwa nini Danieli na Ufunuo wa Yohana? Tafadhali usikose, kwa sababu ni ndani ya vitabu hivi viwili Mungu atafunua makubwa yanayohusu maandalizi yetu, yanayohusu imani yetu, yanayohusu kazi ya wokovu wa milele, yanayohusu dhahama inayokuja hivi karibuni na jinsi Mungu atakavyowashindia watu wake. Awali ya yote, niendeleze kuwakumbusha kwamba chukua kalamu, chukua daftari, andika, shiriki habari hizi na wengine, lakini waalike rafiki zako, waalike ndugu zako na wote wanaohitaji kujua mafunuo ya neno la Bwana, kitabu hiki cha unabii wa Danieli na Ufunuo. Hebu niwaalike tuweze kuomba. Mtakatifu Mungu wetu, mfalme uishie milele, kwa kuwa uliwafunulia wapendwa wako Danieli na Yohana mambo yanayohusu wakati wetu, ili tuweze kukuamini na kukutegemea, ili tuweze kuwa na imani ya kuishi bila hofu, tuweze kukutumikia kwa ari kubwa kabisa, kwa sababu siku sio nyingi tutakuona ukija. Bariki kila aliye na nafasi ya leo ya kusikiliza na kutazama kipindi hiki, na sisi sote katika utangulizi huu uwe pamoja nasi na utubariki katika jina la Yesu, amina. Nachukua nafasi hii kuwakaribisheni kwa mara nyingine tena semina hii za neno la Bwana zinazohusu unabii wa Biblia, Danieli na Ufunuo wa Yohana. Yako mambo matatu muhimu ambayo ni ya utangulizi, ambayo wewe mpendwa msikilizaji na mtazamaji ukiyaelewa na ukayafuatilia utagundua ya kwamba hazina kubwa na tele ya neno la Bwana katika vitabu hivi viwili itawekwa wazi. Hizi mambo matatu ya muhimu ambayo tunakwenda kuiangalia. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kuelewa ni kwamba Danieli na Yohana Ufunuo ni kitabu kimoja. Kwa nini tunasema ni kitabu kimoja? Fuatana nami utaweza kuelewa. Hiyo ni jambo la kwanza. Ndio maana unabii huu unahusu Danieli na Ufunuo wa Yohana. Ni kitabu kimoja. Ukisoma kimoja na usome kingine utashindwa kuelewa vizuri, lakini ukisoma vyote viwili, hakika kwa mujibu wa neno la Bwana, wenye kusoma na wenye kusikia watafahamu. Na Roho wa Mungu yuko kazini kukuelimisha na kukufundisha. Atafanya hivyo sasa wewe pamoja na mimi katika kipindi hiki. Lakini pointi ya pili muhimu sana ambayo tunahitaji kukielewa kabisa kitabu hiki cha Danieli na Ufunuo katika siku hii ya leo, upasi kukosa kujua pointi hii muhimu ambayo inahusu kwa nini kitabu hiki kiliandikwa, kwa nini Danieli iliandikwa, kwa nini Ufunuo Yohana iliandikwa. Ni vizuri ujue hivyo. Ukishajua kusudi la kuandikwa kitabu hiki, utaweza kujua vinahusianaje na maisha yangu kwa wakati huu wa sasa. Lakini jambo la tatu au pointi ya tatu muhimu sana, ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, sikiliza kwa makini. Je, kitabu cha Danieli na Ufunuo vinamhusu nani? Nani kwa hakika vitabu hivi vinamhusu? Kwa lugha nyingine, vinamfunua nani? Watu wamekuwa na mafunuo mengi wakipata hapa na pale, wakijaribu kutafiti kujua, je, ni habari ya hizi picha zinazowekwa hapo na kunakshiwa na hawa wanaoweka ujumbe huu, yaani Danieli pamoja na Yohana. Je, ni lugha za picha zinazotumika hapo ama ni fasihi zinazotumika? Ni nini hasa vitabu hivi, ni nani vinamfunua? Tuchukue nafasi hii kwanza na pointi ya kwanza, na jambo hili ni la muhimu sana. Kitabu cha Danieli na Ufunuo ni kitabu kimoja. Kwa nini tunasema ni kitabu kimoja? Hebu nikupatie mionjo angalau uweze kuona jambo hili.
Danieli na Ufunuo ni kitabu kimoja kwa sababu ifuatayo. Moja, kina lugha za picha zinazofanana. Nikupatie mfano. Utakuta kuna wanyama katika kitabu cha Danieli sura ile ya 7, sura ile ya 8. Wanyama hawa wanashangaza. Si kwamba ni mnyama halisi, lakini lugha anayotumia na jinsi inavyokuja kwa ujumbe, anaona ni wanyama, ni kama wanyama. Nikwambie kwa mfano, katika Danieli sura ya 7 aliona pepo zinavuma katika bahari kubwa na wanyama tofauti tofauti wakatoka baharini. Sikiliza Biblia inavyosema. Mmoja alikuwa mfano wa simba. Si simba, ni mfano, kwa sababu ana mabawa mawili kama ya tai. Lakini pia wa pili akanyanyuka mwingine, na huyu alikuwa ni mfano wa dubu. Na Biblia inaandika ya kwamba alikuwa ameinuka upande mmoja na upande mmoja ameinama. Hiyo ni sura ya 7 ya Danieli. Halafu baadaye akaibuka mnyama mwingine wa tatu. Huyu ni mfano wa chui, ana mabawa manne, anainuka katika ulimwengu huu. Ndio, sio hivyo tu. Alafu mnyama wa kutisha na meno ya ajabu, ana makucha ya ajabu, anakanyaga na kuponda ponda kila kitu. Lakini katika Danieli sura ya 7 hiyo na Danieli sura ya pili unayoiona sura ile ya 8, nenda sura ya 13 ya Ufunuo utaona, kisha nikaona mnyama akitoka baharini. Na hawa walitoka baharini na hapa wanatoka baharini. Na angalia mfanano. Angalia mfanano katika ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, unaona yule mnyama ni mfano wa simba na ana kinywa chake kama cha simba na miguu yake kama ya dubu, na mfano huu unaoona unatajwa ni wanyama wale wale wa kitabu kile cha Danieli sura ya 7. Lakini sio hivyo tu, angalia yule Danieli sura ya 7 anataja pembe 10. Na utaangalia Ufunuo sura ya 13 pembe 10, Ufunuo sura ya 17 pembe 10. Naam, utaingia sura ile ya 13 na sura ile ya Ufunuo 17 utaangalia wana vichwa 7. Ni kitu gani vichwa 7 hivi? Wakati sura ile ya 7 ya Danieli utaona pembe 10, 3 zinadondoka zinabaki 7. Kwa hiyo utaangalia picha 7, utaangalia jambo hilo. Lakini ngoja nikueleze kitu kingine. Katika sura hizi za Danieli na Ufunuo utagundua ya kwamba lugha inayotamkwa, kwa mfano, wakati nyakati mbili na nusu wakati au miezi 42 ambako mamlaka ya kidunia chini ya utawala ambao tutakuja kuangalia baadaye ni utawala gani huo, watawekwa chini kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati, yaani miezi 42 au siku 1260. Picha ambayo utaikuta katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11, Ufunuo sura ya 14, Ufunuo sura ya 10, yaani utaziona hizo habari ya wakati, nyakati mbili nusu wakati, miezi 42, siku 1260. Kwa sasa uelewe hivyo tu, kwa sababu vipindi vinavyofuata baadaye tutakuja kuangalia nini maana ya maneno hayo na nini kilifanyika, na Biblia itatupatia majibu sahihi. Endelea tu kuwepo. Kwa nini tunasema vinafanana? Nenda uangalie katika sura ile ya 7, sura ile ya 8, sura ile ya 11, sura ile ya 12, utaangalia hii nguvu inayotoka baharini. Mnyama huyu, utawala huu, mamlaka hizi zinapambana na Mungu. Biblia inaeleza ya kwamba akaazimu kubadili majira na sheria katika Danieli sura ya 7 mstari wa 23 mpaka 25, nao wakatua mikononi mwake na ikaiangusha kweli mpaka chini katika ile Danieli sura ya 8, na ikajitukuza na ikawa na mamlaka ikadhibiti. Hata mtakatifu mmoja akalia akasema, mambo haya yataendelea lini kukanyagisha jeshi na patakatifu? Na mtakatifu mmoja akamwambia kwamba itakuwa nyakati jioni na asubuhi 2300 hata patakatifu patatakaswa. Lakini nenda Ufunuo sura ya 13, ni mamlaka hii hii, wakati ulimwengu mzima utakuwa chini yake. Ni mamlaka hii hii itakapotesa watu. Biblia inataja katika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8, wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambao jina lake halikuandikwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. Kwa hiyo nguvu hizi zote zinahusiana na utesaji wa watu wa Mungu. Kama unavyoona katika Danieli ndivyo unavyoona katika Ufunuo. Lakini angalia kitu cha pekee. Biblia inataja katika Danieli ya kwamba ataazimu kubadili kweli, atanena kinyume chake aliye juu. Nini maana ya kunena kinyume chake aliye juu? Maana yake kwenda kinyume, dharau. Lugha ambayo inawekwa bayana na Yohana wa Patmo katika kitabu cha Ufunuo, anasema ana majina ya makufuru. Kufuru katika kamusi maana yake tukana Mungu, lakini si kwamba kutukanaje. Maana yake ni kwamba kwenda kinyume na mbingu. Kuna mfanano aina nyingi katika kitabu hiki. Ndio maana unaposoma Danieli usome na Ufunuo, unaposoma Ufunuo usome na Danieli. Hapa kuna kweli Zinazoshabihiana. Hapa kuna kweli zinazokutana. Na kwa hakika nikueleze hivi ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo, Biblia nzima, nazungumza Biblia nzima, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu kile cha Yuda ambacho ni cha mwisho kasoro kimoja, vinakutana na vinafikia mwisho. Ni katika kitabu cha Ufunuo. Kwa nini kinaitwa Ufunuo? Tutakuja kuangalia vizuri. Danieli anaona na malaika anamwambia kiwekee muhuri katika Danieli sura ya 12, maana mambo haya ni wakati wa siku za mwisho. Tutakuja kuangalia vizuri habari hiyo, lakini kwenye kitabu cha Ufunuo anasema la, usiwekee muhuri, maana wakati huu karibu. Kwa nini? Kipindi cha Danieli hayakuwa wakati wao, lakini yaandike tu, yawekee muhuri. Tutakuja kuangalia ni maana ya kuwekea muhuri na kwa nini Mungu aliwekea muhuri maneno hayo, na kwa nini. Je, ni kitabu kizima cha Danieli au ni sehemu tu ya unabii wa Danieli? Tutakuja kuangalia vizuri. Huu ni utangulizi wenye maana unaotupatia pointi ya kwanza ya kwamba kitabu cha Danieli na Ufunuo ni kitabu kimoja. Kimoja kimeandikwa na Danieli kuanzia mwaka wa 605 kuendelea mpaka kipindi cha 600 kabla ya Yesu. Kingine kimeandikwa na Yohana, Yohana akiwa Patmo katika mwishoni mwa karne ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaangalia jambo la pekee, waandishi ni watu tofauti Mungu aliowatumia, lakini wanachoandika ni kitu kimoja. Tutakuja kuangalia kimoja ni kitabu kilichowekewa muhuri, kingine tutakuja kuangalia Ufunuo hakikuwekewa muhuri. Kwa nini inakuwa hivyo? Maana wakati u karibu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha, usisahau pointi ya kwanza, Danieli na Ufunuo ni kitabu kimoja. Hiyo usiisahau, ni kitabu kimoja. Kwa sababu hiyo, mpendwa, karibu katika pointi ya pili, kwa sababu ni muhimu kujua kwa nini tujifunze kitabu hiki. Pointi ya pili ya muhimu kabisa, kitabu hiki cha Ufunuo na Danieli, kwa kuwa ni kitabu kimoja, kila anayekisoma kinaleta uzoefu tofauti kabisa wa maisha ya imani na kidini. Kwa nini? Kinaleta uamsho na matengenezo, kina ushawishi shuruti. Ushawishi shuruti maana yake ni kwamba inazibua fahamu za mwanadamu na inamchochea ari ya kufanya vile ambavyo Mungu anataka, na kinafanya tofauti kabisa maisha na kubadilisha mtazamo wa maisha ya mwanadamu. Yaani kinambadilisha mwelekeo kabisa. Kama alikuwa anakwenda kusini, anabadilisha mwelekeo, anaenda kaskazini. Kama alikuwa anaenda magharibi, anabadilisha, anaenda mashariki. Kwa hiyo kina ushawishi shuruti unaoweza kubadilisha maisha ya mwanadamu. Ndio maana kitabu Biblia inasema katika Ufunuo 1 mstari wa 3, heri asomaye na wao wasikia maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati u karibu. Ndio, na inasema pia katika Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 11, tazama naja upesi. Na, naja upesi, shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho, naja upesi. Na utaiona hiyo lugha, naja upesi, naja upesi. Na kwa yeyote msafiri na anaye yuko barabarani na pengine alikuwa ndani ana hizo hivyo ni vilio vya king'ora, vilio vya saa ukutani, ni kama umeweka alamu, umetegesha ikupigie kengele muda fulani. Kwa hiyo kitabu cha Danieli na Ufunuo ni kama kilio cha king'ora cha saa ukutani, na kinapopiga ile king'ora kile kinaamsha usikivu na ari ya kumtafuta huyu Mungu. Kina uzoefu wa maisha tofauti kabisa na ya siku nyingi. Kwa nini Danieli na Ufunuo kimeandikwa? Kwa nini kimeandikwa? Hiyo ni pointi ya pili. Kwa nini Danieli na Ufunuo kimeandikwa? Tusome pamoja wapendwa, katika Danieli sura ile ya kwanza kabisa. Naomba sasa tuanze kuangalia Biblia zetu. Kwa nini Danieli na Ufunuo imeandikwa? Danieli sura ya kwanza inatupatia jibu kwa nini Danieli imeandikwa. Inayo mambo makubwa mawili kitabu cha Danieli, kwa nini kimeandikwa. Kwanza, mstari wa kwanza hadi mstari ule wa pili. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Sikiliza mstari wa pili, niko Danieli sura ya kwanza hiyo. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Naomba usikilize jambo hili. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda. Kitabu hiki akisemi hivi ya kwamba Nebukadreza alitamalaki akateka Yuda. Biblia inasema Mungu ndiye aliyempatia mkononi. Sasa kwa nini nasoma fungu hili?
Danieli mwanzoni kabisa, sura ya kwanza kabisa. Kwa nini Danieli imeandikwa? Ilikuwa ni kurekebisha uelewa, narudia, kurekebisha uelewa wa Wakalidayo na Wayahudi kuhusu huu utekwa wao, kwamba Yuda haikwenda utumwani kwa sababu kwamba walishindwa vita. Hapana. Nebukadreza na watu wake Wakalidayo wasije wakadhani ya kwamba kwa sababu ya jeshi na silaha zilizokuwa nazo ndio zimefanya Yuda imechukua utumwani. La, ila Mungu akamtia Yehoyakini. Kwa hiyo inaeleza kwa Waisraeli wote, Wayahudi wote, wasomaji wote, kitendo cha Yuda kuchukuliwa utumwani ni kitendo ambacho Mungu amekifanya. Ndio maana unaona vyombo vyake vikachukuliwa. Ndio maana unaangalia na baadhi ya huduma mbalimbali zilizokuwa zinafanyika zikapelekwa kule Ukalidayo. Na hii ndicho kitu cha kwanza ambacho Mungu alitaka Yuda iweze kujua, wewe pia na mimi niweze kujua. Danieli imeandikwa kwa wale wasikilizaji wa kwanza waliopata Danieli, wasomaji wa kwanza waliosoma kitabu cha Danieli, ilikuwa ni kuwasaidia kurekebisha uelewa wao. Sio Nebukadreza, sio kwa sababu alishindwa vita, hapana. Mungu aliwatia mikononi mwa hao watu. Kwa hiyo wasiwe na kiburi chochote Wakalidayo, hapana, bali wajue imetoka kwa Bwana. Kwa sababu ya uasi wa taifa la Yuda, Mungu akawatia. Kama Mungu asingelikubali, isingeliwezekana hata siku moja. Lakini jambo la pili katika Danieli sura ya 3, kwa nini kitabu hiki kiliandikwa? Danieli sura ya 3 mstari wa 26 hadi 30, Biblia inaandika maneno yafuatayo. Sikiliza, ninasoma. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao. Naomba uelewe kwamba watumishi wa Mungu aliye hai, watumishi wa Mungu aliye juu. Kwa nini inakuwa hivyo? Usisahau ya kwamba ni katika sura hii ya 3 hawa vijana wa Kiebrania walitupwa katika tanuru la moto. Tutakuja kuangalia huko baadaye. Lakini sio hivyo tu, katika Danieli sura ya pili, wakati Nebukadreza ameota ndoto, unajua alimwambia mfalme, mfalme akamwambia, je, Danieli waweza kunifunulia ndoto? Danieli alimwambia maneno yafuatayo, na naomba usikize vizuri kwa nini Mungu anaandika maneno haya. Naomba usikilize vizuri. Mstari ule wa 27, Danieli sura ya pili mstari wa 27, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri uliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ha. Mungu amefunua mambo, yuko Mungu juu. Kwa hiyo jambo la pili kabisa, kwa nini Danieli iliandikwa, ilikuwa ni mafunuo ya Mungu ili aweze kuokoa. Usisahau Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, anayezua na anamilikisha falme na mataifa. Kwa hivyo Danieli anaandika kabisa habari hii tuweze kujua. Danieli imeandikwa kumuonesha Mungu, kumfunua Mungu anayeweza kuokoa mataifa bila kujali rangi, kabila, lugha na jamaa. Hiyo ni mojawapo muhimu sana ambayo ni vizuri ukaweza kujua. Na ya tatu tutakuja kuangalia kipengele kile cha tatu cha muhimu kabisa kwamba kinamhusu nani. Kitabu hiki cha Ufunuo kimeandikwaje na kwa nini kimeandikwa? Na ni vizuri uweze kujua kitabu cha Ufunuo kwa nini kimeandikwa chenyewe. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa ili kuwatia moyo wa Kristo kukabili mateso kwa ujasiri wa imani. Kwa nini nasema hivyo? Utakapokuwa unasoma kitabu cha Ufunuo, hata ile Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 hadi mstari wa 9, Biblia inasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Mstari wa 9, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Kitu gani kinazungumzwa hapa? Yohana mwenyewe alikuwa Patmo, kisiwa cha ajabu cha wafungwa wa dola hii ya Kirumi. Si kwa sababu alikuwa ameiba, si kwa sababu alikuwa ni jambazi, si kwa sababu hakuwa muuaji, la, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo. Nitakuja kueleza nitakapokuwa napitia kidogo vipindi vinavyofuata kwa nini ilikuwa ameandika ili awatie moyo. Ona mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Biblia inasema, nami nalipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo hayo unayoyaona, uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, Yesu anajitaja aliyekufa na aliye hai. Ndio maana utakuja kuangalia, anasema uwe mwaminifu hata kufa. Ndio maana anazungumzia kwamba tazama, Ibilisi atawaweka katika mateso, uwe mwaminifu hata kufa. Ni kipindi ambacho makanisa saba ya Asia ndogo yalikuwa katika mateso. Mateso haya hayakuanza mara moja. Mateso haya yalianza mfalme baada ya mfalme. Msisahau ya kwamba Wayahudi ambao wamekubali Kristo waliendelea kuwaona Wakristo kama wasaliti, kwa kuwa Wayahudi bado waliendelea kusubiri kuja kwa Masihi, na kwa sababu hiyo walimwona Yesu Kristo kwamba hawezi kuwa msaada wala hawezi kuwa Masihi, kwa kutoielewa Biblia. Wale waliomwamini Yesu wakaendelea kumfuata na kumfundisha, hatimaye wakaendelea kuteswa na Wayahudi, lakini bado waliteswa na taifa hili ama dola hii ya Kirumi. Kwa nini dola ya Rumi iliwatesa? Kwa sababu mfumo wa maisha ya Kikristo ulienda kinyume kabisa na jamii ya watu wa Rumi na tamaduni zao. Rumi waliabudu wafalme kama miungu. Rumi walikuwa na ibada ya sanamu. Rumi walikuwa na maisha ya zinaa. Rumi walikuwa na kena ya starehe. Mafundisho ya Wakristo yalienda kinyume na jinsi walivyokuwa wanaabudu na jinsi walivyokuwa wameona miungu yao, na kwa sababu hiyo hawakuweza hata siku moja kukubali kwamba wafalme wanaweza kuabudiwa. Na kwa sababu hiyo Rumi kama serikali mwisho wakaona hawa watu wakiendelea kuwa na aina hii ya maisha, aina hii ya mafundisho, watatuharibia tamaduni na desturi zetu za maisha. Na hatimaye mateso yalitamkwa, na yalipotamkwa, sio tu kwamba wengine waliuawa, si kwamba wengine walinyang'anywa mali zao, lakini walitamkwa kama vikosi vya kijasusi, watu wasiotakiwa katika ulimwengu huu. Na kwa sababu hiyo walikuwa wanateseka Wakristo toka katika Rumi, lakini wakati huo wanateswa na Wayahudi wenzao. Na kwa sababu hiyo Yesu anajitaja kwao kama aliyekuwa amekufa na yu hai, iliwatia moyo wapate ujasiri ya kwamba huyu aliyekufa kwa ajili yao yu hai, na kwa sababu hiyo watakaokufa kwa ajili yake watakuwa wanaishi. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu wapendwa, ilikuwa ni kuwatia moyo wa Kristo kukabili mateso kwa ujasiri. Ilikuwa pia ni kurekebisha mafundisho potofu ya Wanikolai waliokuwa wameyajaza katika kanisa la Pergamo na kanisa la Efeso. Kitabu hiki cha Danieli na Ufunuo kikaandikwa ili kukabili uasi, uasi uliokuwepo, uasi utakaokuwepo mpaka kipindi hiki cha mwisho. Na ndio maana tunakwenda kuangalia ni uasi gani huo ambao unatajwa katika Danieli na unakaziwa zaidi katika kitabu cha Ufunuo. Ni kweli ulikuwepo uasi, ulikuwa ni kukabili uasi kwa taifa la Israeli, lakini uasi kwa taifa la Yuda, uasi kwa watu wa Mungu, lakini bado uasi kwa mataifa yaliyokuwepo kipindi kile kabla Yesu hajazaliwa, uasi kipindi kile cha taifa katika kipindi kile cha mitume, kukabili uasi uliokuwepo. Biblia inaeleza vizuri mafundisho potofu yalikuwepo na watu walikuwa wanaiacha imani. Utaangalia kwa Efeso, umeuacha upendo wangu wa kwanza, utaenda kwa Efeso. Najua unapoketi katika kiti cha enzi cha joka, utakuta katika kitabu hiki cha Ufunuo akielezea kukabili uasi. Kimeandikwa kitabu cha Danieli na Ufunuo kutusaidia sisi kukabili uasi kwa ushindi na uaminifu. Lakini kitabu hiki pia kiliandikwa ili kufunua historia, historia ya kanisa la Kristo kuanzia lini, katika nyakati saba zote za safari ya uaminifu wa Bwana. Ndio maana kuna makanisa saba. Kwa nini makanisa saba? Sio kama barua zile alizoandika Paulo Kwa sababu ni kitabu cha unabii wa Daniel na Ufunuo. Makanisa saba yangekuwa tu ya kihistoria, yasingewekwa tu hapo kwenye kitabu hiki cha Ufunuo, lakini badala yake haya makanisa saba yana mionjo ya nyakati saba za safari ya kanisa la Mungu. Ni kwa sababu hiyo barua hizi saba zimeunganishwa katika kitabu cha unabii cha Ufunuo, kwa sababu zimebeba nyakati saba za safari ya kanisa la Kristo kuanzia wakati wa Yohana mpaka kuja kwake Kristo mara ya pili. Vinginevyo kingebaki tu kuwa kama barua za zilizoandikwa na Paulo mtume kwa Waefeso, barua ya Paulo mtume kwa Warumi, ama waraka wa mtume Petro kwa watu wote. Lakini si barua hizi tu. Ni kweli ziliandikwa makanisa yale saba ya Asia ndogo, lakini zilikuwa zina mambo yaliyochukua na kuchukua eneo kubwa la safari ya wana wa Mungu kuanzia kipindi cha Yohana mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili. Tutakuja kuangalia vipindi vinavyofuata huko baadaye, vile ambavyo vina vionjo vya unabii ndani ya barua hizi saba. Lakini jambo la tatu na la mwisho, kwamba kwa nini hiki kitabu cha Daniel na Ufunuo ambalo unapaswa kulifahamu ndugu zangu wapendwa watazamaji na wasikilizaji, ni kwamba je, hiki kitabu cha Daniel na Ufunuo kweli kinamuhusu nani? Wengi wamekuwa na hitaji la kujua jambo hilo. Wengine wakiangalia wanyama wanadhani nazungumzia juu ya wanyama, wengine wakiangalia falme wanadhani nazungumzia juu ya wafalme, wengine hata zile lugha za picha zilizoandikwa wanavutiwa nazo na kuhamishwa katika usikivu mkubwa zaidi. Ni kama unatembea pembezoni mwa mwamba mkubwa. Nataka nikwambie katika kipindi hiki cha pekee, habari njema ni hii: kitabu cha Danieli na Ufunuo kinahusu Yesu Kristo pekee. Haleluya! Karibuni ufuatane nami uweze kuelewa. Hakimuhusu mtu yeyote yule, kinamuhusu Yesu Kristo pekee. Kwa nini nasema maneno hayo? Hebu angalia kwa makini, angalia ikichomo ndani yake, ndani ya safari ya mfululizo wa vipindi ya masomo haya utakuja kuelewa vizuri kwa nini tunasema hivyo. Kwa mfano, katika njozi ya Danieli sura ya pili ambayo mfalme Nebukadreza alionyeshwa mfano wa mwanadamu na mwangazo wake mkubwa sana ile sanamu, na kichwa cha dhahabu na mikono na kifua yake ni vya shaba na tumbo ni shaba, mikono na kifua ni fedha na tumbo ni la shaba, na alafu miguu yake ni ya chuma na nusu yake nusu ile ya udongo na chuma ambavyo ni nyayo za miguu yake. Lakini aliona jiwe, na Danieli anaandika maneno haya katika Danieli sura ya pili mstari wa 44, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Akielezea habari za lile jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono ya mtu, halikupiga kichwa cha dhahabu, haikupiga mikono na kifua ya fedha, haikupiga tumbo na kiuno cha shaba, haikupiga miguu ya chuma, ikaenda kwenye nyayo na ikaondoa fahari yoyote, falme zote zikaondolewa. Na Danieli akamwambia ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Kwa hiyo inahusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Usisahau katika mada hizi zinazoendelea tutamuona akija. Danieli anazungumza pia katika Danieli sura ya 7 mstari wa 13 na 14, anasema mwana wa Adamu atapokea mamlaka ya ufalme. Hapa ni katika wale njozi ya wanyama wanne, mfano wa simba wa kwanza, mfano wa dubu wa pili, mfano wa chui wa tatu na mnyama wa kutisha. Wakati hao wanaibuka na kutisha ulimwengu na kuchukua mamlaka, Biblia inasema Danieli aliona mfano wa mwanadamu anakuja na akaupokea ufalme na mamlaka yake, na Biblia inasema ufalme wake na mamlaka yake ni ya milele. Nani huyo aliye mfano wa mwanadamu? Tutakuja kuangalia inavyotajwa katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Ndiyo, sio hivyo tu. Katika Danieli sura ya 8 mstari wa 25, njozi ya wale wanyama wawili, mfano wa kondoo pamoja na beberu wanaopambana pale kando ya mto Ulai. Nini kinaendelea? Baadaye inatuingiza mpaka patakatifu. Ndio, mtakatifu anazungumza, mwingine anajibu. Lakini mstari wa 25 Biblia inasema hivi, pamoja na hiyo pembe iliyoibuka ikafanya vita, ikaangusha jeshi, ikanyaga patakatifu, ikaondoa sadaka ya kuteketezwa ya daima. Danieli 8 mstari wa 25 anasema hata hivyo huyo mpinzani atavunjika bila kazi ya mikono. Sura ya pili, jiwe lilichongwa bila mikono ya mwanadamu. Sura ya 8 mstari wa 25, huyu mfalme pia atavunjika bila kazi ya mkono wa mwanadamu. Maana yake ni Mungu mwenyewe, ni kuondolewa kwa utawala wake na kusimama milele. Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza anaelezea hii ni njozi kando ya mto Hidekeli. Tutaiona hapa mfululizo vipindi itakavyofuata. Nini kinafanyika? Anasema wakati huo Mikaeli atasimama na watu wa Mungu wataokolewa milele.
Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza inamtaja Mikaeli, maneno mawili ya Kiebrania, Mika na Eli. Nani aliye kama Mungu? Atasimama kwa ajili ya watu wake na watu wake wataokolewa. Hiyo ni Danieli inaelezea habari hizo, lakini nenda Ufunuo uone kwamba hiki kitabu kinamhusu Yesu Kristo. Ufunuo inataja vizuri, Ufunuo sura ile ya kwanza mwanzoni kabisa, Ufunuo sura ya kwanza na ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu ninasoma ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi. Sikiliza, ufunuo wa Yesu Kristo hauzungumzii juu ya mnyama, haizungumzii juu ya mwanamke, haizungumzii juu ya, inazungumzia juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ambao amekuja auoneshe kwa watu wake na hauna budi kuwako upesi. Aha. Mstari ule wa pili, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona, mambo yote yanayoonekana kuandikwa na ambayo yameyasikia Yohana yanahusu ufunuo wa Yesu Kristo. Halafu mstari wa tatu anasema heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyaandika yaliyoandikwa na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Ufunuo wa Yesu Kristo. Mstari wa 17 hadi 19 Biblia inasema hivi: nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo haya uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwapo baada ya hayo. Inahusu yeye mwenyewe, alikuwa amekufa na sasa yu hai milele na milele. Ufunuo wa Yesu Kristo. Kitabu hiki hakihusu mtu yeyote yule, kinahusu Yesu Kristo pekee. Katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11 Biblia inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa taji yako. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 ambayo ni sura ya mwisho kabisa ya kitabu hiki cha Ufunuo, na kweli sio cha kifunuo tu, lakini sura ya mwisho ya Biblia. Mstari ule wa 7 anasema, natazama naja upesi, heri ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12 Biblia inasema hivi, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Na Ufunuo 22 mstari wa 20 Biblia inasema, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Haleluya! Ndio maana mfululizo wa mada hizi nasema tutamuona akija. Danieli na Ufunuo imeandikwa tu kuwafanya wakazi wa sayari ya dunia kujua yuko muumbaji na mkombozi na aliyekufa na akafufuka na aliyepaa na ambaye anakuja upesi. Shika sana ulicho nacho. Habari njema ni hivi, Danieli na Ufunuo vinamuhusu Yesu Kristo. Lingine zote lugha za picha za kuwasaidia wasomaji waweze kujua ukweli ni huu. Danieli na Ufunuo ni kitabu kinachohusu Yesu mwenyewe. Tunajifunza habari za Yesu Kristo, na Yesu atatufunulia kama alivyopeleka ufunuo huu kwa Yohana, na akamwambia Yohana aandike aliyoyaona, aliyoyasikia, yaliyopo na yatakayokuja baadaye. Bwana akubariki unapoendelea kuja katika mfululizo wa mada zinazoendelea kufata, maana tunakwenda kuingia kuona mpangilio wa kitabu cha Danieli, jinsi kinavyomfunua Yesu Kristo mwenyewe na yeye na yeye peke yake. Usisahau hapa kuna ajali ya jiwe toka angani, sio ajali ya magari wala ya treni wala ya ndege. Ni habari za kuja kwa Yesu mara ya pili. Jiwe lililochongwa bila kazi ya mwanadamu litakapokuwa linatosha tawala za dunia hii, kwa mujibu wa Danieli sura ya pili, uwe na uraia na uwe na hakika jina lako katika ufalme wa Yesu Kristo, na uje Bwana wetu, na kila mtu na aseme amina. Hebu nikualike usikose kuendelea kuhudhuria katika mada hizi za mfululizo unaomfunua Yesu Kristo, ujumbe unaohusu Yesu mwenyewe, ujumbe wenye matumaini kwamba shika sana ulicho nacho, ujumbe wenye matumaini kwamba hizi nguvu zote za kidunia zitaondolewa bila mkono wa mwanadamu, lakini mkono wa Yesu Kristo, na atasimama na atamiliki. Endelea kuja. Bwana wabariki. Yesu mkombozi wetu na mfalme wetu, asante kwa mafunuo haya. Tubariki tena, wabariki watazamaji na wasikilizaji katika mfululizo wa mada hizi. Tutakuona ukija na mawingu. Bariki kila mmoja wetu na utuhudumie sasa na mapenzi yako tunapojiandaa kwa mfululizo wa vipindi vinavyofuata tena, katika jina lake Yesu, amina.